Yeah, on to the next one, tuko na hitmaker wa Hennessy, Sugar Hennessy, Hennessy.
Yeah.
Afu na Selema eh.
Kuna namna ukiweza ukimsikiliza unaweza kusema sio mbongo.
Yeah, Louis kuna namna amejipata sana, sound yake imekaa very international.
Yes.
Louis. So umeelewa. Sasa bana, tumepata nafasi ya kupiga mastori mengi sana na Louis, na kama ambavyo unafahamu Louis sio msanii tu, amekuwa ni DJ pia, na tuliona akiposti kwamba jamani, apart from being an artist, mimi pia ni DJ, I can do this, umeelewa eh?
Okay.
Lakini kumekuwa kuna ukimya muda mrefu sana kutoka kwa Louis, si umeelewa eh?
Okay.
Na mimi binafsi nilikuwa naona picha zake na post akiwa kwenye studio tofauti tofauti kwamba kuna studio sessions ambazo zilikuwa zinaendelea kutoka kwake. Sasa huo ukimya umesababishwa na nini?
Okay.
Tunaona mapicha picha yuko studio lakini tunamuona yuko kimya.
Bwana, moja kati ya ngoma mimi napenda sana kutoka kwa nani Louis ni Hennessy.
Louis, nani Louis?
Hennessy ambayo ilifanya poa sana kwa sababu mwisho wa siku tuliona collab mle ndani featuring ya remix yake ambayo tulimuona pia napo akifanya pamoja na huyu Kidi kutoka Nigeria, lakini pia napo alifanya pamoja na huyu Maud Elka.
Kidi from Nigeria. Maul Delta.
Yes, huyu mdada nimpenda sana kwa sababu kwenye ile ngoma yake pia napo alifanya remix pamoja na Alikiba. Lakini kama haitoshi nikukumbushe pia napo kwenye ile Selema alifanya remix pamoja na mwana kutoka South Africa anaitwa Musa Keys.
Na Musa Keys.
Ilikuwa poa sana mwisho wa siku mpaka ikamfanya apate nafasi ya promo yake kuhusika kwenye Afro Nations. Sasa kuna watu wengi wameona kwamba amefanya vikubwa vimeenda, lakini mwisho wa siku tunakuja kumuona sasa hivi tena kwenye DJ. What happened? Anafanya kama hobby au ndo biashara? Louis.
Yaani wanangu wengi, cha kwanza kabisa hawakukubali mimi kuanza kuwa DJ. Unajua, wewe unakuwaje DJ? Unakuwaje DJ? Unajua zile. Sasa nilipokea calls nyingi. Mr Easy mtu mmoja ambaye alinicheki. Bro, hii ni strategy ya kumove au ni nini? Nikamwambia hamna bro, mimi napenda tu kuwa DJ. Ah, kama unapenda sawa. Usiwe DJ. Umeelewa? Sasa mimi nikawa binafsi at least watu wengi nikawa sijawaelezea kwa nini nakuwa DJ. Mimi nilikuwa nataka niongezee kama kwenye portfolio yangu kwamba jamani, mimi ni singer, ni songwriter, ni actor na ni DJ. Kwa hiyo kwenye makaratasi yangu inaongezeka pale ni DJ. Kwa hiyo let's say bana nikipata show na perform baadaye nafanyaje? Napiga DJ. Umeelewa? So hiyo binafsi watu wanangu wengi sana. Ila kuna wengi ambao walikubali. Wanangu akina Chino, akina Mario, akina nani, akina Whozu, Baddest, Stukizi walikubali sana. Ba mwanangu noma, mwanangu unapiga. Sasa kuna wengi wakisikia let's say mimi napiga sehemu, walikuwa wanatoka wanakuja. Kweli unapiga u DJ au ndo nani mida bwana? Nikipiga kweli, ah mwanangu noma noma, unajua zile. Lakini sasa nikawa sipati applause ile kubwa kama nilivyokuwa naimba. Mimi watu wananipenda sana kwenye kuimba kuliko kwenye DJ. Umeelewa? So haikuwa rahisi, lakini watu wakawa wameshaipokea tayari.
Serious kibiashara kwamba okay sawa, unataka kama as a DJ lazima tuweke mtonyo mrefu hapo chini na nini na vitu vingine kama hivyo, ama ilikuwa ni just for fun kama ambavyo umesema kwamba kuhakikisha kwamba kipindi hiko ambacho uko kimya unajaribu kupiga ngoma zako ili uone matokeo watu wanazichukuliaje?
Mimi mwanzo nilikuwa nafanya for fun. Baadaye sasa nikamwambia, kuna mtu akaniambia, oh mwanangu, kwa nini usilipwe? Na of course mi show zangu zote nilikuwa napiga kama DJ nilikuwa nalipwa. Unajua, yani rate ambayo alikuwa anapewa DJ Jozi, mimi nilikuwa napewa the same rate. Sasa mwisho wa siku ikaja akatokea kwamba ma DJ wengine sasa wakaanza kuona eneo kwenye kuimba tumekuacha, kwenye DJ tena tuingilia. Unajua mtu anakuambia hivyo, lakini unaona kabisa huyu hataki wewe uwe DJ. So mwisho wa siku mimi nikawa nafanya vile tu na nini, lakini ikawa kama biashara sasa. Nikasema kwamba hapa sasa nikilowea kwenye DJ ndo muziki na uache. Kwa mwisho wa siku nikasema bana, hebu ngoja kwanza nipunguze kasi niache haya mambo. Ila kwenye rate card yangu labda let's say ya show, unaweza ukachagua sasa wewe unataka mimi Louis as Louis au unataka Louis na band, unamtaka Louis na Louis as a DJ. Ushanipata? Je, ukimtaka Louis kama msanii akija na band na akiwa DJ ni rate tofauti. Ukitaka Louis tu aje pale stage and stuff kama peke yake rate tofauti. Ukitaka Louis aje yeye, madensa, band, yani full set ni tofauti. So mimi nitaka kuitengeneza hiyo ili watu waone kwamba okay, huyu mwana mwanzo alikuwa DJ. Ni tofauti na sasa hivi nianze kuwaambia bwana rate card yangu ina involve DJ, afu watu hawajawahi kuona upiga DJ. Kwa mimi tayari nimeshaiweka hiyo kwamba tayari Louis ni DJ.
Sawa bwana, ukimzungumzia Louis ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa kama na tabia ya kutodumu na management. Si umeelewa eh? Leo yuko na management hii hivi, mara utasikia amezinguana na management yake hiki, mara kimepanda kimeshuka na vitu vingine kama hivyo. Na kuna siku nilikuwa niko na mtu mmoja hivi, simtaji jina, mkubwa tu kwenye industry, akaniambia bwana Louis ni moja kati ya wasanii ambao ukimwambia bwana management yako fulani na kunyonya, yuko radhi kuachana nayo, kutemana nayo ili aendelee na vitu vingine. Si umeelewa?
We, anasikiliza maneno ya watu.
Kwa amekuwa ni mtu ambaye anasikiliza sana maneno ya watu kuhusiana na management. Kwa hiyo ni mtu ambaye anagombana sana na management.
Speaking of management ambayo yuko nayo sasa hivi ndio hiyo inaitwa Legacy, ambayo makao makuu yake ama origin yake ni kutokea nchini Marekani, na tunafahamu kwamba kuna wakati hapo katikati vilitokea vitu vingi sana, wakazinguana na nini na nini, tukaja kumuona Louis pia ameomba msamaha kwa hiyo management yake na vitu vingine kama hivyo. So tuko naye leo ananyoosha maelezo kwa nini amekuwa ni msanii mwenye hiyo tabia ya kugombana na management, kuzinguana na management. Louis!
Cha kwanza kabisa, umeona watu wanakuambia si unasikia, mimi watu hawanijui kabisa. Yani unajua mtu anakufuata kukupa taarifa kuhusu mimi, unajua mtu anijui. Cha kwanza, cha pili, lebo yangu ambayo nilifanya nao kazi mwanzo ndio hii ninayofanya nao kazi sasa hivi. Kwa hiyo hamna management mpya, hamna lebo mpya, ni ile ile, watu ni wale wale. Yaliyotokea kama vile ambavyo nimeweza kuyasema, na ule msamaha ambao niliuomba, nilimwomba mwenye lebo kwa sababu unajua kuna vitu fulani ambavyo ni personal, sio vya kwenye lebo, kuna vitu ambavyo vilifanyika. Unajua watu wengi pembeni, kila mtu atataka kuwa chawa boss. Kwa kuna watu wanatoka pembeni wanampa maneno tajiri, wakirudi kwangu wananipa maneno tofauti, kwa wakawa wanatugombanisha na tajiri, unapita huko unapita vile, lakini mwisho wa siku nikaja nikajikuta kwamba niko peke yangu. Ikabidi sasa mimi ndo niuvae sasa ule uhusika kuwaombea wale ambao wameenda kuongea ujinga msamaha, na mimi nijiombee mwenyewe msamaha. Sasa tajiri atakuona vipi kwamba wewe kweli unahitaji kweli hii kazi na second chance? Itabidi sasa nifanyaje? Nimuoneshe kwamba jamani, mimi nataka nifanye kwenye media, niko serious. Amini maisha yangu bwana, naomba msamaha, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Of course makosa mengi ambayo yametokea, mengine ni ya kweli, mengine si ya kweli. Binadamu unajua tunakosea, tunateleza. So lebo yangu ni ile ile ya kwanza tangu Hennessy na kila kitu, na ndio hii mpaka sasa hivi ndachidana na kila kitu. So haijabadilika my brother. Yeah.
So iliweza vipi kuruhusu kipindi hicho chote uwe kimya, ama ndo changamoto kwa unapitia hizi?
Sasa hizo changamoto, nilizuiliwa kufanya shows, nilizuiliwa kutoa nyimbo. Unajua hata nyimbo nikifanya nyimbo na nikifanya collab na watu wengine zinashushwa na nini vitu kama hivyo. Kweli mimi kidogo wakati sasa naanza kusolve matatizo yangu kwa sababu nimezuiliwa na vitu kama hivyo, ngoja nika realize kwamba okay, kumbe kuna matatizo makubwa hapa ambayo mwisho wa siku yaendelea. So mimi nilichokifanya nikarudi nyuma, nikamcheki mzee mmoja direct, sababu sikutaka kupita kwa watu katikati. Unajua katikati kwa watu, nikamcheki mwenyewe mzee mwenyewe alikuwa hajui nini kinaendelea, kwa hiyo ikabidi nimcheki yeye na nikamwomba msamaha yeye. Bwana, kiukweli mambo haya yametokea, lakini maneno mengi yameongeleka katikati mengi sana. Kwa cha msingi ili tuweze kusolve haya mambo, mimi ngoja nisafishe kampuni, nijisafishe na mimi tuweze kukaa sawa, sababu kila mtu anajua ya kwake. Wengine wanasema oh, Louis bwana ana adabu, kawaacha wana. Wengine wanasema wale wana wanazingua, umwacha Louis. Sasa hivyo vitu vyote hivi vinatuharibia sisi wote. Kwa sasa mimi ili kuweka sawa, inabidi sasa niende kwenye media ndio nianze kuongea. Bwana, nimekosea hivi na hivi na hivi, nibebe ule msalaba kama mtu wa kiume, unajua sometimes vinatokea. So nikafanya hivyo na nini. All in all, Mwenyezi Mungu anasaidia pale unapoona umekosea, naomba msamaha watu wazima, maisha yaendelee.
Sawa, kama kilichokuwa kimetokea kwenye ngoma ile ya Lonely ambayo ilikuwa kwenye album ya The Kid You Know, kuna namna ambayo ilikuwa kuna mtafaruku ulikuwa umeendelea mpaka management wakaja wakaingilia ndani, na kikubwa ni kuhusiana na kwamba ngoma ni kweli ilikuwa ni beat ilikuwa ni Aba na idea ilikuwa ni kweli ni Aba, lakini mwisho wa siku Louis aka join force kuiandika na kila kitu, lakini mwisho wa siku kuna namna ambayo management ilikuwa nataka nayo ipate percent baada sasa ya The Kid You Know, hapa namzungumzia Marioo kutaka kuichukua ile ngoma, na mwisho wa siku na vitu vingine ndio ambavyo vikaja.
The Kid You Know. Ya kwake Mario. Kuiandika nini, yeah. Kutoa verse ya Louis na kuifanya ngoma, kuimiliki kuwa kama ya kwake yeye. Wakati wa nani ndo alikuwa ameichora.
Asante. Ameiandika sawa, lakini anatuthibitishaje kwamba kitu kama hichi hakitakuja kutokea tena?
Yeah.
Ilivyowekwa ni kama mimi nimempa Marioo ngoma, unajua, ila ile ngoma ilikuwa ni ngoma ya Aba. Aba aliniambia mwanangu njoo studio tufanye ngoma, kama vile DJ Khaled anaweza kumuita Chris Brown na vitu kama hivyo. Tumekaa studio tufanye ngoma, Aba akaniambia mwanangu ngoma noma, tunafanya tuitoe. Aba alikuwa anataka kutoa yeye ile ngoma. Baadaye Marioo akaenda studio, kwenda studio akasikisha. Unajua Aba lazima amsikishe msanii wake, ah, cheki dude hilo, unajua akamtambia. Marioo akasema sio kweli, albamu yake imeshaisha. Akatafuta sasa ngoma ya kuweza kubeba album. Utanipata? Ile ngoma ndio ikawa ngoma moja hapa, akanipigia mwanangu ngoma mimi nataka nitie verse. Kama kaka mimi nyimbo sio yangu, nyimbo ni Aba, ongea na Aba. Wale si unajua wanajuana. Kwa hiyo nyimbo ile baada ya kufanya hivyo na nini, nyimbo ikawa kali, tuitoe. Sasa lebo yangu mimi ilikuwa ina information kwamba nyimbo ni ya Aba na mimi nilifanya na Aba. Baadaye nashangaa nyimbo imekuwa tena ya Marioo. Kwa hiyo lebo akasema basi poa, haina noma. Kama nyimbo iko hivyo basi sisi tutachukua 50% na nyinyi 50%, sababu Louis ndo ameandika nyimbo mwanzo mwisho. Na nyimbo mwanzo ilikuwa ni idea ya Louis. Marioo amekuja tu ameingilia katikati, ametoa verse ya pili ya Louis, ameweka yeye, nyimbo inakuja kwake asilimia zote. Akatoa akasema bwana, cha msingi sisi tutafanya video, tutafanya promotion kwa sisi at least Louis tufanye 1 2 3, negotiations zote za kibiashara zilivyo. Lebo ikasema hamna.
Hapo ndo kuna issue. Afu unashangaa kesho yake ndo album inatoka. Label ikasema basi tusipokubaliana itabidi verse ya Louis muitoe, niendeleeni na nyimbo yenu. Kabidi ba Mario akanicheki, mwanangu, da imeshindikana ndugu yangu, basi poa. Mimi ikabidi tutoe, katoa verse, Mario akaenda usiku huo, yani nyimbo toka saa 6 usiku, akaenda studio akarekodi pale pale akaiweka. Na yule ndio maana verse ya kwanza iko tofauti. Umenipata? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
So itakuja kutokea hiyo lakini.
Hiyo hiwezi kuja kutokea ndugu yangu. Let's say kwa mfano Chino mwanangu anaweza kufanya nyimbo nyingi. Sometimes mimi na nyimbo nyingi. Naweza nikafanya nyimbo nikampa, oh kaka mshika nani ngoma tufanye, tunafanyaje? Tuue. Unajua mwisho wa siku. Sasa inategemea hapo, naweza kaipenda nyimbo zaidi, nikampa mwanangu nikambless. Lakini mimi huwa niko serious sana sana kwa vipengele vyangu vya asilimia. Nikikupa nyimbo juu ya asilimia yangu lazima yani vipengele vya biashara lazima vikae sawa. For real.
Sawa, kwa kumalizia Dead Diana tumeona ni visualizer, tumemaliza pale ama ndo kuna namna pengine tutakuja na official video, lakini pia hapo hapo unajua sasa hivi upepo ni kama mapiano hivi, yani amapiano, yani upepo mmoja hatari sana, makoma sava yanaondoka, utakuja kutasikia ma disconnect, kila mtu kuna namna yake anaua. Lakini sisi tumekuja kitofauti. I think ile ni Afrobeat kama sijakosea, ni Afrobeat that, eh? Afrobeat eh? Okay, yeah. Umekuja kitofauti. Hujataka kuondoka na upepo wa mapiano.
Of course mimi cha kwanza kabisa napenda kuwa congratulate wale wote ambao wametoa mapiano. Sasa hivi game bongo limekuwa la moto zaidi yani kwenye East Africa, ukanda wetu mpaka Afrika Mashariki na Kati hapo. Sisi Tanzania tunaongoza kwa ukubwa sana. Mimi nimeona tu nije hivyo kwa sababu sikutaka kipindi natoa nyimbo watu wa concentrate na mapiano nyingine na vitu vingine unajua. Of course we imagine ningetoa nyimbo yangu, of course mapiano zangu ninazo ndani ni kali, lakini unajua siwezi kutoa yani, siwezi kutoa ngoma kipindi ambacho kuna traffic ya ngoma nyingine nyingi. Mimi nilikuwa nataka nitoe ngoma nionyeshe watu kwamba jamani, mimi sio mapiano tu. Yaani mimi naweza nikasha mapiano nikatoa hata ma afrobeat matatu manne matano sita saba hata mwaka mzima tu, nikachana na mapiano nikatoa vitu vingine. Ushanielewa? So sikutaka kutoa mapiano kwa kweli, lakini ngoma ambayo inafuata ndio hiyo mapiano, umeelewa? Kwa sababu at least nimekuja jamani, nilikuwepo, nilikuwa tu kimya, nimekuja sasa hivi tuna moja mbili tatu, lakini what's coming next mapiano baby. Yeah, for real man.
Visualizer pale tumemaliza ama kutoka na official video?
Official video ipo, tunashoot wiki ijayo. Wiki ijayo. Manager anasema ni wiki ijayo. Kwa hiyo visualizer tumefanya. Ili visualizer tulimpa visual. Jamaa mmoja anaitwa Visual CMB. Kaka sisi tunaomba visualizer tukae ndo tufanye hivi na hivi, visual akaenda extra mile. Kuna wasanii kusema kweli, mimi sitaki kusema vibaya. Kuna wasanii ile ndio video yao. Yaani ile visualizer yangu ndio video yao ndio wamemaliza hapo. Of course tunaona msanii anatoa nyimbo, anatoa lyric video, kamaliza, hatoi tena. Lakini official video inakuja next week, tuna shoot na inatoka ndani ya mwezi huu wa 7. For real bro.
Malizia, tunaipata vipi Dead Diana kwa mtu ambaye anataka kuenjoy muziki mzuri?
Ati Diana ipo kwenye platform zote, Apple Music, Spotify, Boomplay, kote kote. Ukienda pale jamani, listeners per month jamani, tuongezeke kule Spotify. Unajua Bongo sisi tumekuwa busy sana kwenda Spotify. Tunang'ana tu Boomplay, sehemu za fans, sehemu fans za bure. DJ Mwanga yuko wapi? Anaangalia hapa, mambo ya kizamani. Twende pale Spotify tulipie shilingi 7,000 tu kwa mwezi, una stream magoma kibao, tunachangiana mipunga kama hivyo, tunapata hela, tunafanya machupa nini, kinyamwezi tunapoa. Unajua? So yeah, for real.
Nakubali.
I don't know mama.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.